Sad story. Sad story. WAACHENI WAIMBE nani kama mama, kwa kuwa hakuna anayeweza kuvaa viatu vya baba. Waambieni maisha mkononi, roho rehani, tena njiani kwa ajili ya kuyapa maisha yetu auheni. Hizi ni picha ambazo haziwezi kutrendi kwenye status zao. Hizi ni picha ambazo huwezi kuwasikia.
Baby, kuwa kama huyo.
Hizi ni picha ambazo wanaume tumezitunza kwa wivu mkubwa na siri kuliko video za ngono. Amini nakwambia. Hizi ni picha ambazo zinakwambia Mshua hakuzaliwa familia ya kitajiri, ila Mshua alihakikisha tunasoma. Hatukuwahi kulala njaa kwa Mshua, na tulienda kutibiwa kila tulipokuwa na homa kwa Mshua. Katikati ya yote ni mapambano kama haya. Kwenye vijiwe vyao utasikia,
Shoga, mwanaume hawezi show, acha nisake damu mchanga.
Anasahau mwanaume kazimia mzigo, hajala na mwili kama jalala. Anasahau simba katoka mawindoni, sio kwamba haipendi michezo ya jandoni. Itapigwa simu katikati mwa harakati za kamanda, katikati ya msitu mkubwa wa mapambano, haitopokelewa na mwanamke atamwambia,
endelea na malaya zako mbwa wewe.
Malaya ndio hizi gunia za mkaa na kitanda ndio pikipiki yake. Sad story. Sad story. Simulizi ngumu ya yule mwanamke kiruka njia, huenda tampa kamanda alee mimba sio yake. Katikati ya mapambano, mwanamke yule atamsaliti mchizi kuwa hana muda naye, atahitaji mwenye time naye. Kuna wakati tunakaa kimya, sio kwamba hatuna cha kuongea, ila hakuna wa kutuelewa lugha yetu. Sisi ndio wale tuliochagua kucheka wakati wa shida, kuonesha kila kitu kipo sawa. Tunyime kila kitu na tutese uwezavyo, ila tunazo dakika chache za kukuonesha sisi ni wanaume. Life is not fair. Itabidi tuchunguzane upstairs. Kamanda, kimbiza mwanangu. Hatujaja kulalamika duniani. Wanaotuamini waache wabaki, ambao hawataki waache waende, na kesho tena. Imeandaliwa na Farhan Kihamu Jr. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.